Sana hujakanyaga Jangwani.
Ndio.
Kwa nini?
Kwani kukanyaga Jangwani ndio nakuwa?
Na nasikia kuna wazee pia wapendezwi.
Mimi Muislamu.
Na wewe.
Mimi Muislamu. Msikitini najua kuna majungu.
Ndio.
Napokwenda. Nimeamua bora nichukue kwa sababu nataka kumwabudu Mungu wangu, nachukua msala wangu.
Unachukua udhu nyumbani unasali.
Naswali.
Japo sio sheria kwa mwanaume kusalia nyumbani.
Lakini naswali kumwabudu.
Sasa unakwepa majungu.
yeye sasa ndio atakayejua kwamba huyu anapigwa majungu pale msikitini ndio maana anafanya hivyo.
Sasa Ndio.
Kwa hiyo kuto kuniona pale Yanga klabu sio kwamba mimi sio Yanga, mimi Yanga bado.
Magoma, lakini mfano sasa huo ulioutoa ndo kwa Mungu sasa.
Naam.
Wewe ni Muislamu sawa, umesema, na unafanya ibada kwa kutekeleza zile kati ya nguzo tano za Uislamu ikiwemo kusali, si ndio?
Nguzo.
Kusimamisha sala. Ukagundua maeneo ya msikitini ama masjidi kuna majungu.
Na msikiti wangu ndio huo mmoja.
Wewe unayakwepa yale majungu, unaamua kuchukua udhu nyumbani kusimamisha sala.
Namwabudu Mungu, namwabudu Mungu.
Lakini hiyo sababu yako kwa Mungu itakuwa ina mashiko kwamba Mungu, mimi nilikuwa siendi msikitini, na Mungu anasema mwanaume kwake ni msikitini, mwanamke ndio atasalia nyumbani.
Itakuwa na mashiko sana. Sasa
Ndio.
Mwanamume kwake ni msikitini, na msikitini kwake yeye ni kwamba zile pointi zinakuwa kidogo zinachangamka.
Ndio. Ndio. Zinachangamka, ndio.
Kama pointi 5 basi utapata 5.
5.
Ukiwa nyumbani pointi 3 unapata pointi 3.
Ukisalia nyumbani utapigwa moja.
Sio bwana?
Ndio.
Sio kwamba utakosa kabisa, utapata, utapata.
Utaokota kidogo. Sasa kwa nini kwa nini sasa wewe uokote kidogo wakati unaweza ukakichukua kikubwa?
Lakini sio sawa na kile cha msikitini. Sasa unatizama.
Kwa nini unakwepa kwenda klabuni kule?
Au unamwogopa mzee Mpili?
Siogopi. Kwani mimi naogopa kwenda klabu? Kwani nikaenda mahakamani napita pale klabu, salimiana nao.
Lakini
Lakini mimi sio mzee wa kukaa.
unaonaje mapokezi yako?
Sio mzee wa centi percent. Ndio nakueleza, si umeniuliza.
Ndio.
Mimi nikitoka pale nikipita pale.
Kwa wale wazee pale kuna wazee ni wa 20% pale.
Wapo. Mimi nikipita pale 10%.
10%.
Mimi nikipita pale nakwenda kutazama kama klabu yangu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nasalimiana na wale watu ambao tunaojuana, napita na kwenda kufanya shughuli zangu.
Unajuana na mzee nani pale?
Hawa wazee wote wapi mimi? Mimi najua na pale najua na labda Motisha.
Wazee sasa hivi wote.
Wote wapi? Namjua mimi Motisha.
Peter, ushasikia wazee wapya? Wazee wapya.
Nani? Nani Shabani Uda? Huyu namfahamu.
Si ndio huyo mgonja?
Mgonja.
Ndio.
Huyu Msumi namfahamu.
Na Msumi tangu juzi amewaka kweli kweli Msumi. Alikama anataka kamshonee suti.
Akamshone nani?
Suti mzee Msumi.
Mkai nani akamshone mwenzake? Mkai nani akamshone mwenzake suti? Yaani Ally Kamwe ndio anataka kwenda kumshonea suti.
Ally Kamwe. Mzee Msumi kwa moto aliowasha juzi.
Kwa lipi? Wako wengi wa kushonewa suti.
Pale pale Jangwani.
Kuna watu muhimu wa kushonewa suti, wako wengi wa kushonewa suti. Kwani namuone huyo?
Mzee Msumi kawasha moto.
Akapiga vitu mpaka akawafurahisha.
Mwangalie yeye mwenyewe Ally Kamwe. Yanga kweli? Sasa mimi sina kueleza kitu bwana.
Magoma. Sasa ni nani Ally Kamwe?
Haya bwana tuache.
Huyu ni afisa habari, ni meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Yanga.
Haya tukana. Haya bwana. Ndio.
Sasa ukituambia tumuangalie kwa jicho la tatu, ni Yanga kweli, unamaanisha nini?
Mwangalie kwa sababu huyu kapokea ujumbe kutoka kwa viongozi. Hakikisha kwamba hatuchezi. Na huyu kafikisha ujumbe kwa Msumi. Sawa? Mzee wa 10%. Hakikisha kwamba hatuchezi. Sawa?
Kwa pale kuna chochote kimesha akaenda kuiwakilisha.
Msumi naye anakwenda kuiwakilisha ile 10% yake. Hatuchezi. Sasa yule baada ya kuiwakilisha iko vizuri, anasema mimi nitakushonea suti wewe.
Umenifurahisha, kazi nzuri.
Umenifurahisha, kazi nzuri.
Ala.
Anashindwa kujua kama ile ngoma anayocheza ni ngoma ya aina gani, kwa sababu leo Yanga inapoteza pointi 18, wale wale watakuja kugeuka.
Ndio. Kweli ni kama ngoma ya watoto ikeshi.
Sasa anapotezaje ngome pointi 15 na umeshatuambia kwamba wewe umeshaiona hii tarehe 15 hakuna dabi.
Hamna dabi.
Hadithi ilikuwa hii, inasema hadithi ilikuwa kwa sababu tumemzungumza Msumi, alizungumza nyuma.
Ndio. Ndio.
Sawa? Lakini yale mapya ambayo sisi tulikuwa nayo katika vichwa vyetu, Msumi alikuwa hajui.
Ndio. Allah.
Na ndio maana nikakwambia dabi itasogezwa mbele, Yanga atapeleka timu uwanjani na bodi itavunjwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bodi huioni kabisa yani.
Sioni hapa bodi ishapotea.
Umuoni Mguto pale.
Simuoni, ishapotea, mimi nakwambia.
Umuoni CEO Almas Kasongo.
Haipo katika ramani. Haipo katika ramani. Mimi nakueleza.
Umuoni Idrisa Makamu.
Kuna vitu vya kuchezea, lakini kuna vitu vingine sio vya kuchezea.
Ndio.
Hata kama itakapokuwa hivyo umepata maagizo kutoka juu, basi unayapima yale maagizo unayopata.
Anaondokaje sasa pale?
Lakini ndio.
Yako sawa? Wakati mimi watu nishawatangazia, jamani, tiketi kateni saa 4 asubuhi.
Lakini Magoma ukiwasikiliza wale Wazee wa matawi au viongozi wa matawi, unasikia kuna kauli wanasema kabisa, wanawatahadharisha mashabiki wa klabu ya Yanga kokote walipo mikoani na wilayani, wasinunue tiketi, wasihangaike, wasijisumbue, wala wasije Dar es Salaam kabisa, kwa sababu dabi haipo.
Naambiwaje mimi niahirishe hii mechi?
Kwa hiyo wasije wakapoteza hela zao, nauli zao, gharama zao wakati mchezo haupo. Na akatahadharisha hata sisi vyombo vya habari kuzungumza chochote kinachohusiana na dabi, kwa sababu hakuna huo mchezo, vinginevyo hata sheria kali unaweza ukachukuliwa.
Wewe unaamini kwamba unaweza ukachukua sheria kali katika chombo chako cha habari kuzungumzia hiyo?
Hawawezi, lakini ni sehemu ya walichoongea wao.
Sasa ni hadithi hiyo.
Kwa zile ni hadithi.
Hadithi za Alinacha. Wewe usisikilize sana. Ushaelewa? Wakati yule anapozungumza kauli ile, wewe unatizama kauli nyingine ambayo itatoka nini, ndio kauli hiyo mbele sasa ndio unaishikilia leo katika kikao mpaka hiyo siku.
Ndio.
Ile kuwatahadharisha msije wala msikate tiketi.
Ndio.
Kwamba Yanga tiketi walikuwa hawajatoa. Utamwambiaje msikate tiketi? Utakata wapi sasa?
Sasa kwa muda huu uliobaki Magoma, zimebaki siku 6, tufanye moja tunaitoa kwa sababu ndio siku ya mchezo, zimebaki 5.
Hakuna game hapa.
Kwa hiyo msimamo ni kwamba hakuna game, na kama itakuwepo sasa muda unatosha Magoma, tufanye ipo sasa kwa mujibu wa tarehe tajwa.
Nasemaje?
Ndio.
Kuna waliopanga ile tarehe na si bodi?
Bodi.
Na ndio hao bodi watakaotamka.
Unajuaje labda bodi wanaenda kuwauliza Yanga mtacheza hamchezi, na kama hamchezi tupeni barua.
Hakuna kitu kama hicho, mimi nakueleza. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hapa katika meza yako, kitu kama hicho unachozungumzia wewe hakipo.
Ndio. Hakuna.
Ni kupanga tarehe ya mbele ili Yanga waingize timu.
Ndio.
Sasa ngoje. Yanga wakiingiza timu, Simba atawaambia bana, mlituambia tarehe ni tarehe 15.
Na sisi sasa hatuchezi.
Na sisi hatutakuja kwenye hiyo tarehe, labda tarehe 30, tarehe ngapi mlotupangia?
Bana.
Simba wakigoma
Wakigoma hiyo ndio, kwa sababu sisi wakati tunagoma matokeo yao walikuwa wamezungumzia kwamba ile mechi sisi tuliahirisha na marefari hawakufika uwanjani.
Ndio. Ndio.
Napataje hizo pointi 3? Sawa eh?
Ndio.
Hilo tayarishwa hapa sasa hivi.
Ndio.
Ina maana kwamba hii mechi ya tarehe hiyo ambayo tarehe
ya tarehe 15
5.
15, ina maana marefari wote wako
Ndio.
itakuwa imekamilika, taratibu za mchezo zitafanyika.
uwanjani.
Ndio.
Unaelewa hiyo? Ina maana Yanga kuto kupeleka timu ndio ile kunyang'anywa zile point. Ndio maana nakwambia kwamba watapoteza point.
Ndio.
Lakini kilichotokea hapa ni kwamba tayari ile game itaahirishwa, itapelekwa mbele, itakuwa game ya mwisho.
Lakini Magoma una uhakika gani kama game itaahirishwa Magoma?
Mimi nakwambiaje?
Yaani ngoja.
Magoma anajivunia jicho lake la tatu.
Kwani una wasiwasi gani?
Mimi sina wasiwasi.
Wewe subiri mpaka ngoma imetokea hivyo afu utaniambia bwana mbona haikuahirishwa?
Ndio.
Una haja kunioji leo.
Bana
Magoma unajiamini kwenye hili kwamba dabi tarehe 15 Jumapili
ndio. Ndio.
Haipigwi.
haipo.
Haipo.
Bana Peter,
Ila Yanga lazima tupeleke timu uwanjani.
Lazima.
hiyo tarehe.
Sio tarehe hiyo.
Kwa mfano
Maana Yanga kukwambia Yanga inacheza ni kwamba kwa hali yoyote itakapotokea Yanga atapeleka timu.
Kwa mfano ikipangwa tarehe 10, simepangwa tarehe 15, ikipangwa tarehe 18 Yanga mnapeleka timu.
Sawa, ikipelekwa mbele tu.
Tarehe 17 mpeleka timu.
Huwezi kupeleka tarehe 10 na bodi ya ligi yenyewe atakwambia hivyo.
Lakini Magoma mbona ni kama Yanga Magoma?
Mimi nakwambia kwamba ligi inakwisha, finali inakuwa Simba na Yanga. Mimi nimekwambia hapa.
Kwa hata finali ya FA ya CRDB itakuwa imeisha.
Umeshanielewa? Itakuwa imekwisha hiyo, inapangwa tarehe ya dabi.
Ya dabi kumwamua nani bingwa.
Dabi.
Umeona hiyo?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ndivyo itakavyokuwa.
Lakini sio kama ni maoni yako.
Ukiachukulia kama maoni inafaa vile vile.
Na of course ni maoni yake.
Unajua anachonichanganya Magoma, hazungumzi kama maoni.
Ndio. Ndio.
Magoma anazungumza kama ndivyo ilivyo.
Anazungumza ni kama reality.
Mimi nazungumza hivyo reality.
Ndio.
Wewe ukiona kama ni maoni basi
Bana sasa sikia.
Kwa sio maoni.
tuache. Haya sio maoni, hii ni hivyo ndivyo
Ndio.
Ni reality.
ilivyo.
Sasa na sisi tumjuze msikilizaji.
Umemwelewa sasa?
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi.
Mtumishi wa Mungu Kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.